Ndugu wananchi, zaidi ya hayo kuna hali ya ugonjwa wa homa ya nguruwe na jitihada tunazozichukua ili kukabiliana na tatizo hili. Tangu tarehe 23 Januari 2021 mimi nilitoa taarifa kwa umma, kwa vyombo vya habari juu ya kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nguruwe, yani African Swine Fever, katika maeneo ya mikoa ya Mwanza, Kagera, Shinyanga, Dodoma. Katika taarifa yangu hiyo niliwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa masharti ya karantini zilizokuwa zimewekwa na wataalamu wa mifugo, hasa kwa vile ugonjwa huu hauna chanjo wala tiba. Nawashukuru sana wakuu wa mikoa, wakurugenzi pamoja na maafisa wetu kwa jinsi ambavyo walishughulikia, walisimamia zoezi hili na likaenda vizuri. Wizara yangu imekuwa ikifanya juhudi kubwa kudhibiti ugonjwa huu na mpaka kufikia mwisho mwa mwezi Aprili mwaka 2021 sehemu nyingi za nchi hakukuwa na matukio ya ugonjwa huo kabisa. Lakini tarehe 1 mwezi wa 6 2021 katika manispaa ya Morogoro kulijitokeza matukio ya nguruwe 14 kufa na uchunguzi wa kimaabara ulionyesha ugonjwa wa homa ya nguruwe. Kwa hawa waliokufa Morogoro, uchunguzi ulionyesha kwamba kuna homa ya nguruwe. Tayari juhudi kubwa za kudhibiti tuliendelea nazo, na ambazo ni pamoja na kuweka zuio, tuweka karantini kwenye maeneo yanayohusika ya kuingiza na kutoa nguruwe na mazao yake katika manispaa ya Morogoro tangu tarehe 3 mwezi wa 6 2021, na elimu kwa wafugaji na wadau wengine wa nguruwe njia za kujikinga ugonjwa usiingie kwenye mabanda ya nguruwe ilitolewa. Mpaka kufikia jana, jana ilikuwa tarehe 16, hali ya ugonjwa katika manispaa ya Morogoro imedhibitiwa na hakuna kifo tena kilichotokea. Tarehe 9 mwezi wa 6 2021, wizara pia tulipata taarifa juu ya uwepo wa ugonjwa wa homa ya nguruwe katika jiji la Dar es Salaam. Baada ya kufanya uchunguzi katika mashamba ya nguruwe, tulibaini uwepo wa taarifa za nguruwe 298 kufa katika mashamba mawili kwa kile kilichodhaniwa kuwa ni ugonjwa wa homa ya nguruwe. Tulituma watu wetu baada ya kuchunguza kwa kina kwa wanyama waliokuwa wamebaki kwenye mashamba hayo pamoja na kuchukua sampuli na kuzipima katika maabara, ilibainika kuwa ilikuwa sio ugonjwa wa homa ya nguruwe. Nataka wananchi waelewe, hasa wananchi wa Dar es Salaam. Nguruwe hao waliokutwa wamekufa 298. Tulichukua sampo tukazipeleka maabara, wataalamu wetu wakazichunguza, matokeo yake yanaonesha wale nguruwe hawakufa kwa ugonjwa wa homa ya nguruwe. Kuna watu wanatia hofu watu pia kwa jiji la Dar es Salaam kwamba tayari kuna ugonjwa wa nguruwe kwenye jiji hilo. Sasa uchunguzi wetu umeonyesha hao nguruwe waliokufa pamoja na kwamba ni wengi, lakini hawakuwa na ule ugonjwa wa nguruwe. Ufuatiliaji zaidi tunaendelea kufanya kwenye sehemu zote za machinjio ya nguruwe Dar es Salaam, kwenye maeneo yote na mahali popote, na nguruwe wale wanaochinjwa wanachunguzwa na tunaendelea kufuatilia kuona kama pengine dalili za ugonjwa huu zinaweza zikajitokeza, lakini mpaka sasa hapaja kuwa na viashiria vyovyote vya ugonjwa wa homa ya nguruwe kwa mujibu wa takwimu tulizozipata na kwa mujibu wa njia za kitaalamu, njia za kimaabara tulizozipata. Mpaka sasa hatujaona kama kuna ugonjwa wa nguruwe kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa ninaomba wananchi pia Wasitiwe hofu na taarifa zinazosambaa tu na mtu anaamua kuzisambaza tu kwamba pengine ugonjwa wa nguruwe umeingia Dar es Salaam na kwamba wafugaji wa nguruwe labda na wafanyabiashara wa nguruwe sasa wako hatarini, nguruwe wao watakufa. Hapana, hatujapata majawabu hayo. Kwa wizara tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kufuatilia hali ya maendeleo ya ugonjwa kwa mji wa Morogoro, lakini pia kwa jiji la Dar es Salaam. Tunaendelea kufuatilia maendeleo na tutaendelea kutoa taarifa kama tukipata taarifa zingine. Lakini nachotaka kusema ni kwamba wizara tuko macho, mambo haya tunayafuatilia siku kwa siku, na ndio maana ikitokea tu yanadhibitiwa wakati ule ule. Alipotokea kanda ya Ziwa tulidhibiti hali iliyokuwapo kule na ugonjwa ulitoweka. Ikatokea kidogo hapa Dodoma kwenye baadhi ya wilaya, na wenyewe tukadhibiti haraka haraka ugonjwa na wenyewe hatuusikii tena. Sasa Morogoro pia ambapo ndio ulikimbilia na kwenyewe tumedhibiti mpaka taarifa za leo, hatuna nguruwe mgonjwa au aliyekufa kwa sababu ya homa ya nguruwe katika mji wa Morogoro. Na Dar es Salaam hivyo hivyo kama tulivyosema. Kwa hiyo sisi kama wizara tutaendelea kufuatilia na tutaendelea kutoa taarifa kwa kadiri taarifa tunavyozipata kutoka kwa watu wetu waliotapakaa nchi nzima. Tunaelewa kwamba ugonjwa wa homa ya nguruwe ni janga. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulala, hatuwezi kupoteza muda huku nguruwe wanakufa halafu na sisi tumeketi tu maofisini. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Tutatoa taarifa na tutachukua hatua za kudhibiti haraka iwezekanavyo ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu.